Sababu at least umecooperate. Unajua ingekuwa mtu wa kurusharusha marisasi hapa, hata mimi labda sahii ningekuwa hata sahii napumulia pale zingine. Polisi wako hapa around ni huyo
Yako huku, yako around. So anytime nampigia yeye anakuja.
Mia. Mi sina shida, mi nafikiri hata mi ningeplan ningependa nimuone sababu so unajua mi bado nitakuwa nafuatilia hii kesi tukua di anang'oa figo za watu, anaenda anafanya mauaji nini.
Eh. Eh.
Sasa unajua na niliambia kama hii kesi sasa ni kesi rahisi. Unajua alafu ndio yeye aendelesha asijue kwamba kama anapatikana aje, mamake anapatikana aje, wahusika wote ambao wanahusika kwa hiyo kesi ya mauaji.
Najua venye wote. Hata wale walikuwa wanauza nao wote. Juu hivyo siwezi niambia walikuwa watatu. Wale wenye walikuwa wanaoperate, wale wa kutafuta market wote.
Unajua mnashtuka, msishtuke sana. Msishtuke sana. Ni aje mrembo?
Poa sana.
Fresh barida.
Niko fresh.
Unajua hata mimi nimesimama hapa lakini moyo inatetemeka.
Kwa nini?
Na hata unajua kusimama na hii uniform si rahisi.
Mi ni binadamu tu kama wewe.
Okay, unajua wewe unajiamini kama wewe, lakini unajua sisi raia unajua tuko kuangalia vitu tunasema kai, tunasema tuingize baridi.
Ah, msiingize baridi. Sisi ni raia tu ka nyinyi. Ni vile sisi tuko kwa uniform, nyinyi mko kwa raia.
Wewe.
Excuse me, unanigonga. Unanitoa. Unajifanya
Acha wachana mambo na watu wangapi jamani.
niachilie, niachilie,
Achana mambo na.
Glasses ikae chini.
niachilie.
Masai wana niache wewe, niache wewe.
Unanijua vizuri.
Niache wewe.
Sikiliza, sikiliza.
Masai, niachilie.
Michelle, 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 Michelle.
Niachilie. Huwa ni kama unanijua vizuri.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko Maasai Lenana. Mlikuwa mnazoesha hiyo kunidunga ya majina, oh, mara moto mko mbafu. Basi nakubali kwa sababu nyinyi ndio mashabiki na lazima niende vile mnanipeleka na rada. Na kama kawaida jamani, mnajua mimi na mtu napenda correction. Mkiniambia Masai lala pande hii, basi mbona nisilale pande hii jamani? Na kuna watu labda ni mara ya kwanza, labda wamechokora chokora pale kwa mtandao ukaona haya Masai ndio huyo, basi hakikisha kwamba jamani unadunga pale kengele, wacha pale comment, unaambia Masai ya tunaelezana namna gani. Na Mei ameweza kunitafuta na akasema kuna mambo nataka tuzungumze kidogo, tuone tunaelezana aje. Daktari leo kidogo amekimbia mahali kidogo, lakini wale watu mnamhitaji, namba yangu iko pale. Kama unahitaji daktari dunga pale mtambo, alafu tuone tunasaidiana namna gani. Anyway, May,
Yes.
si nilikwambia kwamba mimi nikianza maneno nahakikishanga kwamba nimemaliza.
Eh.
Mimi siwezi anza maneno kwa barabara alafu nikuje niachie mahali. Lazima nikianza maneno yangu lazima nikuje nimalizana nayo. Na uliweza kunidungia mtambo jana na ukaniambia kwamba unahitaji tukuwa na mazungumzo kidogo kuhusu mambo na kama nafikiri kwamba alikuwa daktari alikuwa ameudunga wiki ngapi? Wiki moja arudishe hela.
Moja, 7 days.
Na kulingana venye naona si ni kama wiki imekamatana kuisha.
Iko karibu.
Sasa nafikiri wewe usikuwa na mambo mingi, si unaelewa kwamba daktari akisema na yeye ndiye kusema na kutenda.
Ni kusema na kutenda.
Anyway, so far mpango ya kurudi kazi imefikia aje?
Tukishamalizana ndo ndarudi.
Oh.
Nangoja kwanza nimalizane nao, ni make sure justice has been served, ndo nirudi nikiwa in peace sasa, nirudi nikiwa na amani, kila kitu yangu nimepata, hizo familia zote wamepata justice, ndo nirudi job.
Yes. Na ulikuwa umeniambia kwamba unataka kufanya kuomba transfer ukuje Nairobi. Sijui kama bado umeanza hiyo process ya transfer ama bado.
Si rahisi, ndio upewe transfer, kuna process, but ka ni genuine transfer inaweza harakishwa kidogo. But acha mi kwanza tu nitulie Somalia kwanza tu kidogo. Tulie tulie huko.
Ogopi kurudi kwa mabomu. Pua, kila saa yote mnapiga unaona nyama za watu inaruka juu.
Shazoea. Si nilikwambia ni kama kukula chai na mkate kwetu. Asubuhi naamka, nasikia jioni, mchana. So tushazoea. So hiyo ni basically ni life yetu.
Wow. Okay, ndio maana ile siku tulikutana mara ya kwanza nilikuwa nakuongea nawe, lakini mwili ilikuwa na watu wa Amerika nasema, "We, you know, wewe na watu watu recess."
Haiwezi.
Yeah.
Si tunakwanga so disciplined. We don't huwa to react.
Ndio.
Tunakwanga tu calm.
Ndio maana hata ukiangalia pale watu kwa comment wanasema guy, yani mwanajeshi ambaye ametulia, ana mambo mengi, yani anaongea na very peaceful way. Watu wanakupenda sana pale. Watu wananiambia, "Oh Masai, naona gani nipatie mrembo?" Nasema, "We unatesana na mwanajeshi kweli?"
We, naweza sema aje?
Yes.
Niseme wajaribu their luck ama. Acha kwanza tumalizane na hii mambo ya kama.
Wow. Anyway, uliniambia kwamba unataka ku hand over hii kesi. Uliniambia kwamba unataka ku hand over kesi kwa wahusika, sababu najua we cheo yako haikuruhusu kwanza kufuata kesi kama hii ya kama. Na ukaniambia kwamba unataka kuniintroduce kwa polisi fulani hapo, uliniambia ni DCI.
Huo ni DCI ako kwa hiyo department na ni rafiki yangu sana sana sana, tumejuana for long.
Yes.
So nikiwa na kesi kaa hizi ama kuna kesi mi siwezi handle, huwa namtafuta na hajai niangusha.
Yes.
So najua hii kesi kiko kwa mikono yake, hata nikirudi job, mi najua atanishughulikia.
Kila kitu iko sambamba.
Nikimpatia yeye ni rafiki yangu sana. So nikimpatia, nilimpigia, nikamwelezea, nikamwambia nataka tukutane, kuna kitu nataka unifanyie.
Yes.
Akaniambia haina shida, tupatane, tuongee 1 2 3 tujue itakuwaje.
Yes.
So yeye nikimwachia hiyo kesi atadeal nayo, sina hata shida.
Yes, fantastic. Anyway, mi sina shida jamani, na mi nashukuru sana kwa ile venye umecooperate. Unajua ndio maana mimi, unajua mimi na nishajaribu kuingia kwa kikosi ya wanajeshi, lakini kidogo mambo hii kunipeleka mzuri.
Kwa nini?
Ni ile tu unajua tu mambo ya kinini hapo.
Oh, naelewa.
So mi nashukuru sana kwa sababu at least umecooperate. Unajua ingekuwa mtu wa kurusharusha marisasi hapa, hata mimi labda sahii ningekuwa hata sahii napumulia pale zingine. Unaona? Lakini nashukuru anyway, haina shida. Kwa hivyo sasa huyu mtu mwenye unasema huyu polisi unataka kumuleta, labda ulikuwa ulishaongea naye, unafaa mkutane ama?
Nilikuwa nimeongea na yeye nikamwambia kuna mahali tutakutana. Akaniambia haina shida, yako ready, nikimpigia atakuja.
Oh.
Sasa ni wewe uniambie kama unataka kuja ama tukutane mimi na yeye tu kando. Yako radhi.
Hapana, hapana, mi nafikiria aje, kama itawezekana. Kama itawezekana hata si unaweza mdungia mtambo. Si uliniambia ni polisi wako hapa around. Ni huyo
Yako huku, yako around. So anytime nampigia yeye anakuja.
Mi sina shida, mi nafikiri hata mi ningeplan ningependa nimuone sababu si unajua mi bado nitakuwa nafuatilia hii kesi tukiwa pamoja. So pila hata mna ningekuwa at least na roho ya kutaka kumuona, kumjua, tujuane, nimuelezee venye kijana amekuwa gaidi, anang'oa figo za watu, anaenda anafanya mauaji nini. Sasa unajua na niliambia kama hii kesi sasa ni kesi rahisi. Unajua alifikiri ni kitu ambayo
Yeah, alikuwa anafikiria ni kitu tu nyepesi, but yeah, akifanya akitoa hizo kidney akufikiria the repercussions.
Yes.
Hakuwa anajua ni kama itakuja kujulikana ama itakuja imlete shida. Alifanya because of money. But sasa mahali imefika ni nzito, mahali ako anafai kujua kesi ni nzito na hata afai kurelax.
Yes.
Yeah, juu anatafutwa bado.
Anyway, sambamba haina shida. Sasa my people, leo hata sina mambo mengi. Leo sina mambo mengi. At least tumefika mahali na vile daktari alikuwa amekuambia kwamba mambo yake naendelea kukamilika. Alafu si kama ilifaa atolewe kwa nyumba ama bado sahii kama kwanza ako upande gani?
Ako tu around. Kama ako tu around
Akujangi kwa nyumba huko?
Kujangi, mimi hata sijui ako wapi. Maybe ako biashara. Haizi kuja juu anajua hapo kwangu kunajulikana, so anytime they can raid the house na hapatikani. But mimi najua kama ako around, kupata kama si shida.
Na mama ya kama
Mamake pia. Mama kama kupatikana si shida. Hata ule msichana wake, sijui the Michelle huyo.
Michelle.
Hao watatu kupatikana si shida. We anytime unawataka, mimi niambie.
Sasa unajua sasa hii hata si hata mimi nitawataka wale ambao wanawataka saa hizi wako.
Watawapata. Wakiwataka watawapata. Mimi ndawaambia tu mahali watawapata na jinsi ya kuwapata. Si shida kuwapata hata kidogo.
Wow, mi nashukuru sana. Na jamani, mimi kwanza natoa pongezi zangu sana kwa daktari.
Mimi I'm always appreciate daktari so much. Na daktari ile kazi amefanya kwa May ni kazi ingine kubwa sana. Sababu May hakuwa anajua kwamba kama anafanya shughuli ya kutoa watu maini, anaenda anapeana kwa soko huko, anauza, nasikia alikuwa anauzanga Germany, sijui South Africa. Na yani daktari kweli amefanya kazi kubwa sana. Na daktari alikuja akasema kwamba hii kazi ya mambo ya kidney yeye hataingilia. Ile kazi ambayo yeye alikuwa anafanya hapa kwa hii maneno ni ku make sure kwamba May amepata haki yake. Ile pesa ambayo alikuwa anatumia kugharamia mamake kwenda India na kushughulikia mambo ya matibabu, hiyo ndo anashughulikia. Lakini alisema hii mambo ya kutoa maini na kwenda kufanya sales, yeye ataachia mambo na polisi.
Na polisi ya
Na ndio maana tumefikia kiwango ya kusema kwamba tuna introduce ya ule ambao umesema ni DCI hand over hii kesi kwake, alafu ndio yeye aendelesha asijue kwamba kama anapatikana aje, mamake anapatikana aje, wahusika wote ambao wanahusika kwa hiyo kesi ya mauaji.
DCI ya. Ajue venye wote. Hata wale walikuwa wanauza nao wote. Juu hivyo siwezi niambia walikuwa watatu. Wale wenye walikuwa wanaoperate, wale wa kutafuta market wote wapatikane.
Basi. Anyway, jamani, kama kawaida mnanitambua kama Maasai Lokoboko, na nikimalizia jamani, nikimalizia tukiendelea kungoja ule polisi ambaye anakuja, wale watu ambao wanataka kucheza Toprex pale, ingia pale kwa mtandao, tafuta toprex.org pale, ingia pale, sign in pale, una register. Alafu najua tena uzuri wa Toprex jamani, inakupatia mpaka signal, inakuambia mahali unafaa kuwekelea, mahali hufai kuwekelea. Alafu wachana mambo ya kwenda kukamatana kwa mijengo kila saa, kubeba mawe 6 by. Hiyo mambo ilipitwa na wakati jamani. Ingia pale kwa Toprex, watu wananiuliza Masai, mara leo uko na hii, kesho uko na hii, ni kitu kingine na mambo ya Mungu. Alafu mimi sitaki kuwadanganya ati oh, unajua Toprex, unajua kampuni ndio kama ndio imeanza kuweka mizizi chini, kutengeneza pesa na kuanga very simple. Ingia pale kwa toprex.org, stick na pale register. Alafu kama labda kuna swali, mimi nawaambia kila siku kuna namba ya customer care pale. Dungia customer care mwambie namna gani mali nimelemewa hapa nafanya aje, unapatiwa mwelekeo. Alafu hapa chini naweka link, nadunga pale link ya Toprex, click tu kwa hiyo link na kupeleka kwa Toprex direct, alafu tunaelewana. Anyway jamani, mimi nawapenda sana. May amesema kwamba anataka kudungia huyo beshte yake polisi akuje ndio tuelezane sasa, atake hand over case. Hata mimi akisema hand over case, hata mimi ndapumua sasa, at least nifanye shughuli nyingine ama namna gani? Jamaa, mimi nawapenda sana. Till next time, shukran.